Wakakasirika na yeye, wakaanza kumtoa ngozi akiwa hai, kama venye unatoa ngozi ng'ombe. Unaona, unajua ng'ombe ni vizuri kwa sababu wangu wamechinja damu imeenda, lakini yeye alikaa hivyo, akamfunga kwa kitu, akaanza kumtoa ngozi, toa nywele hivi, hivi ngozi, na anatoa ngozi hivyo, na yeye anahubiri anasema, Mungu Yesu anawapenda, mnahitaji kuamini, mpaka anakufa kama damu inamwagika kwa kiketi. Hakumkana Bwana kwa sababu alikuwa na imani. Hata wanafunzi wote ukiona, kwa sababu they had great faith. Mimi najua una imani kidogo, lakini ni wakati sasa uzuri wa imani huwa inakuwa. Ambia mwenzako imani inakuwa.
Imani inakuwa.
Sawa sawa. Imani huwa inakuwa. Jenga imani yako ndani ya Bwana, uendelee kukua na imani kubwa. Kwa sababu ukiwa na imani kidogo, wewe hata kidogo yenye uko nayo unafikiri uko nayo, utajipata kumbe hata hauna. Kuna sisi tukienda kufanya kazi, au vijana wangu anajua kuna kitu kimoja inaitangwa silicone. Yaani hiyo inatakana ionekane kumbe
Kamekauka.
Na uzuri ya silicone ikishakuwa full si rahisi ikauke, ikiwa imekuwa seal. Unajua kama ikiwa mpya, kama imekuwa seal haiwezi kauka haraka, lakini kama imefunguka ina. So imani kidogo iko hivyo, ni kama unatembea na hii silicone kidogo, unajisifu kwamba nikifika mimi nitaka kufika huko, kumbe hakuna, kumbe imekauka. Kuwa na imani kubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa na Mungu, kuwa na imani kubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuwa na imani kubwa kwa Bwana.
Amen.
Hata venye unakuja hapa no message, kuwa na imani kubwa. Hapana kuwa na imani kidogo, sisi tunaendanga tu, sisi tunajua tunaendanga tu kwa pastor. Hapana, kuna siku. Ambia mwenzako kuna siku.
Kuna siku.
Amen. Kuna Kuna siku hatutakuwa hapa.
Siku.
Na haiko mbali, maana tuko na imani kubwa. Kuna siku mtataka kuruka, mtakuwa nafasi ni kubwa kabisa. Mwili. Na watu watakuwa ni wengi, miujiza itakuwa inafanyika mingi zaidi ya saa hii. So kuwa na imani kubwa. Kuwa na imani kubwa hata kwa maisha yako unavyoenda. Kuwa na imani kubwa katika Bwana. Si kuwa tuna imani kubwa, kuwa na imani kubwa katika Yesu. Amini kwamba Kristo hivi karibuni is changing your life. Na kama uko hapa kuna kitu ambacho umeombea na unaona kwamba hakijafanyika, ongeza maombi mengine.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umekaa hapo umeendelea kutoa na hujaona mabadiliko, ongeza sasa. Kama unatoa 100, ongeza 200. Kama ulikuwa unatoa 1000, toa hata 20,000. Uone kile Mungu atafanya.
Amen.
Kama ulikuwa unatembea kwa utakatifu, tembea zaidi. Bwana sema sasa, oh, sasa na watu wengine wanafanya hivi, na naona watu wengine hata wanafanya hivi wanafaulu. Wewe waachana na watu wengine. Wewe simama kama wewe katika Bwana. And the Lord is going to make you great in Jesus' name. Nataka tusimame juu.